Tutakuwepo bungeni wakati reform zinafanyika ili tuzisimamie. Kwa ndio hicho kitu ambacho tumetofautiana na wenzetu. Na tumetofautiana kwenye hoja ya msingi kabisa. Na Watanzania nadhani ni vizuri waelewe hiyo hoja ni ya msingi sana. Tusipoenda kwenye uchaguzi tukaacha CCM waende peke yao, watakuwa na bunge la chama kimoja. Wakiwa na bunge la chama kimoja, tukitaka reform zozote ni lazima tutawakabidhi wao peke yao ndio wafanye hizo reform. Sisi hatutaki na hatukubali.
Okay, sasa hamuoni kama mmewasaliti wenzenu sasa ambao wao walikuwa
Mlianza nao safari moja.
no.
Manake
Wao ndo wamewasaliti wa Tanzania kwa kutaka CCM iendelee kuwa peke yao. Ukiamua kuacha CCM apite bila kupingwa, wewe ni msaliti wa Watanzania, kwa sababu Watanzania wana shida nyingi sana. Watanzania wana mateso mengi sana ambayo wanataka bunge linalotakiwa kuwajibisha serikali liwe bunge mchanganyiko. Lakini wewe unaamua kuweka mpira kwa pani, unaacha CCM waendelee kuwa peke yao, huku hujakubaliana nao kwamba ni lini wanafanya reform. Kwa sababu usiposhiriki uchaguzi huu unasema mpaka reform zifanyike. Okay, wamekuambia watafanya lini? Wasipofanya hutashiriki. Wewe sio msaliti. Kwa utasemaje mtu ambaye anataka kwenda kuhakikisha Watanzania wanapata mbadala ni msaliti kuliko mtu ambaye anakimbia uchaguzi ili awache CCM apite bila kupingwa? Na wakipita bila kupingwa, haujazungumza nao waseme wanafanya reform lini, na wewe sasa kwenye reforms umejitoa moja kwa moja. Maana yake ni kwamba wewe umeacha Chama cha Mapinduzi peke yake ndio kiamue hatima ya Watanzania, kitu ambacho hakikubaliki na hakiwezekani.
Sawa. Nyinyi mkagoma kabisa kwamba
Hatukubali, hatuwezi kushikiwa akili kwa sababu sisi tuna akili. Sasa sisi tuna akili, mtu atuambie kitu ambacho hata kwenye akili ya mwendawazimu hakiingii, na sisi tukubaliane naye.
Sawa.
Tukubaliane naye.
Umesema kwamba bado mnaamini tume sio huru.
Tume sio huru, sio bado tunaamini. Tume sio huru, sheria sio nzuri.
Lakini
Lakini sikiliza, unajua Sikiliza, Watanzania mnajizima data.
lakini mnaenda kwenye uchaguzi.
Ngoja nikueleze. Sheria hizi mbaya hazijawahi, yani angalia, reforms tumezidai kutoka mwaka 1988.
Ndio.
92 tukapata angalau reform ya kupata vyama vingi.